Enga, tango one. Enga, tango one. Come off, tango one. Okay, forget about tango one. Come to tango two, eh? Okay, fanya namna hivi. Mimi si mchinga niwaamshe tu saa hii. Yes, kwani we tango two. Okay, forget about tango two. Come to tango three now. Enga Kawira, enga. Mimi nachimbia kasi. Just wait me there to the gate. I'm coming. I'll be there.
Wachana na huyo. Nikuulize, siku hizi ni kazi gani unafanyanga?
Kawira, wewe shida yako si nikuletee ukule. Sasa shida gani tena unataka shida?
Oh, mara uko na matango wanu, mara ingine ulikuja na kile kitu ya supermarket ya kupima watu si. Kazi ya mawalkie-talkie kwa nyumba na nguruneti siku ingine, ni kazi gani unafanya?
Ngoja. Enga, tango four. Wacha niku get me to the gate.
Bi Sunita Shah?
Mrs. Sunita Shah.
Bi Sunita Shah.
Yes.
What do you do for a living? Unafanya kazi gani?
Mimi hapa niko fanya kazi. I am a very rich businesswoman with a very rich husband.
So you don't do any.
I don't do any work. I have businesses.
You have business. What is business?
I have businesses. I don't do.
What is that?
Arey Baba. Business.
Oh, business.
Business or business?
Yes, business. I have businesses.
Business.
Yes, business.
Now, where are these businesses?
There are many, huh? But the biggest one is industrial area. It is called Sunita's Big Pipes.
Sunita's Big Pipes.
Yes.
What do you do exactly?
Working in piping, no, metal stuff, things.
Okay. So tuambie tarehe 15 mwezi uliopita nini ilifanyika?
Jenga nyumba. So basically, I didn't know that this is happening in the opposite side, huh? But the police come.
What was happening?
That is the thing I'm telling you now.
Continue.
So they took, police come to me. They tell me there is happening chori chori opposite.
What is chori chori?
Chori chori. Hey, hands up.
Wewe.
Yo. Hapana wewe. But
Police came to you.
yes.
Then how did you help them?
Na wewe ni ngamia.
What did you tell them?
They wanted to see my Chichi TV camera. They said my binoculars is very, very zooming. Sasa mimi kuona with my Chichi TV camera, robbery hawa hikufanya.
Just kidogo tu, what had been stolen? Walikuwa wameiba kitu yote?
From Chichi TV camera, hawa ikuona, hawa iko ingia ndani, zzz, alafu na paya boom, boom, alafu natoka bzz, na vitu.
Sasa kazi yako tulikuwa ni kuweka hiyo CCTV na kuonyesha na polisi.
Yes.
Na wao jamaa wamesema unaweza waona hapa kwenye koti, the guys who are seen in that CCTV, can you see them?
Churabaya, Goldilocks.
Hapana, kindly don't use abusive language.
Chora
Hapana iko bad language, iko churabaya,
Do you know them?
Yeah.
hiyo Goldilocks.
Can you recognize them physically?
Yes, Goldilocks, churabaya.
Chura paya ni wewe.
Ni hao tu mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa kwanza una swali kwa huyu?
Ni huyu ndio wa kwanza mheshimiwa.
Mimi iko chura moja.
Ndio nauliza, ana swali kwa shahidi?
Anayo.
Naam, nina swali.
Hawezi kosa swali mheshimiwa.
Si wewe.
Paya chori chori, huh?
Sunita, habari yako?
Mrs. Sunita.
Oh, Mrs. Sunita, habari yako?
Mimi iko chawa.
Ya, habari yako?
Chawa.
Pesa zangu unanilipa lini?
Ah?
Thank you.
Pesa gani mimi iko?
Thank you.
Answer the question.
Lakini mimi hapa najua.
No, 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 no. Just answer the question.
Pesa gani?
Zangu.
Zako wapi? Mimi hapa najua wewe.
Ile ambayo uko umeniambia niingie hapo ndani nitoe alafu nikuletee.
Are baba, weko weka chori chori juu yangu.
So ndo
Wewe ko paya chori chori, wewe ka chori chori juu yangu.
wewe ndo ulitutuma pale, si ndio?
Are baba, hapana mama, mimi hapa niko tuma.
Mie hapana mama. We, tumia jina mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Messi mima, mimi hapa niko paya chori chori.
No, say Your Honor. Your Honor.
Mheshimiwa.
Hey.
Your Honor.
Your Honor, mama, mimi hapa
Mheshimiwa.
Mama, what is this mama? Every time you call me mama.
Wewe.
Mheshimiwa mara mheshimiwa.
Jibu swali vile umeulizwa. Answer the question.
When you ask
mimi hapa niko paya chori chori.
Zile pesa unanilipa lini? Unanilipa lini zile pesa?
Mimi hapa najua hiyo kitu.
Anauliza, when are you going to pay him his dues?
Mimi hapa. But for what? I am not supposed to pay him. I have not done anything.
Are you not the one who sent us to steal from that shop?
Arey baba, wewe pore niko smooth sana, hata tongue iko smooth sana, eh?
So that he can close down because you are competitor.
Wewe ko weka mimi ndani.
Wewe na wewe ulikuwa mwizi lini hata wewe?
Nimemuuliza swali.
Mbona hukusema hata wewe ni mwizi?
Mimi nimemuuliza swali.
Ona yeko admit yeko paya chori chori, ha?
Sina swali mheshimiwa.
Mshtakiwa wa pili, uliza.
Niko na swali. We Sunita, Between me and this guy, who come to thief there?
Eh?
Between me and this guy, who come to thief there?
To thief what?
Kuiba, mheshimiwa.
Muulize to steal.
Nyinyi yote mbili.
Yes, ndio hiyo mheshimiwa.
Sasa thief ni nini? Thief ni mwizi.
Kuiba.
Kama hujui Kiswahili.
Thief ni mwizi.
Kama hujui Kizungu
Kama we sasa vile umeshtakiwa.
Oh, between me and this guy, who come to steal there?
Both of you. My Chichi TV camera iko zooming.
Both of us. Did we come to thief you?
No.
Did we come to steal you?
No, I'm still here. You didn't steal me.
Okay, what did we steal?
Mr. Ondiek's office, his factory, his business.
Ondiek, is he your brother?
No, he's my friend, no.
Are you security from Ondiek?
No, I'm not security for Ondiek.
Thank you. Why are you talking something you don't know? Bwana.
Umemaliza maswali?
Yeah, nimemaliza maswali pake.
Hapana sema set up mimi.
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine?
Nyamaza.
Chori chori.
Toka hapo.
Thank you for your time. Tueleze nini kilifanyika wakati nyinyi mnasemekana mlienda katika factory fulani ambayo inaitwa Big Pipe, Sunita Big Pipes, tarehe 15 mwezi uliopita.
Ndo pale ya pale industrial area.
Nini ilikuwa inafanyika?
Actually hiyo duka ya Sunita ndo alisaidia sisi kupata kujua ukweli. Tulitumia CCTV footage yake kujua ukweli ya wezi ambao walikuwa wamekuja kwa jirani yake anaitwa kama Ondiek Nyukakwota.
Hao walikuwa wanataka nini ama walikuwa wameenda kuchukua nini upande ule mwingine?
Wanajidisguise kama officers, kama DCI officers, wanaenda hata plain clothes, saa ingine wanavaa uniform ya polisi, wanaenda wanaharass watu, inabidi wewe utoe pesa ama sisi akutafutie wewe mashtaka.
Hii ni mara ya kwanza kuweza kusikia kuhusiana na kesi kama hii.
Hapana, hii si malalamishi ya kwanza.
Na mliwahi chukua hatua gani kule nyuma wakati mlipata kesi kabla ya hii?
Baada ya kusikia hiyo kesi, sisi amekuwa tu akifanya upelelezi, ndo mara ya kwanza sisi ameshika wao.
Walikuwa wamechukua nini haswa?
Walikuwa mara ya kwanza wameiba vitu nyingi. Usipowalipa wanabeba electronics zako, wanabeba kompyuta, wanabeba everything that wanaweza beba tu ama pesa.
Mliweza kuwakamata?
Ndo hawa hapa ndo
Na mlipowapata waliweza kuambia nini? Walikubali mashtaka ama?
walikuwa na identification ambazo ni fake na magwanda tulitoa kwa jumba yao.
Kuna hii gwanda ambayo liko hapa na kunayo karatasi hapa ambayo inaonyesha ID ambazo walikuwa wanatumia.
Hii ni uniform ya polisi ndo hizi, na iko CCTV footage ya duka ya Sunita.
Ni hizo footage ile pale moja. Mheshimiwa, ningependa hii itumiwe kama exhibit katika hii kesi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Barua wako. Zile uniform mpya zinakaa lini?
Ate?
Zile uniform mpya ile unatupatianga zinakaa lini?
Mimi nampatia wewe.
Aya, unataka kuruka tena saa hizi?
Anawapatia uniform ya nini?
Si ufanya kazi na yeye.
Si ni askari mwenzake?
Bismillah. Danganyana na mrongo yako. Mimi sikujui, mimi alijua wewe baada ya kushika wewe. Tafadhali. Ogopa Mungu, sema kweli.
Unaniruka? Unaniruka?
Mimi naruka wewe kwani wewe ni mtaro?
Unaniruka? Unaniruka?
Wewe ni kamba?
Haya. Sina swali.
Tunaye shahidi mwingine?
Ndio niko na swali mheshimiwa.
Uliza.
Askari, mimi nakuuliza, mimi tangu lini tushaifanya kazi na wewe nikiwa kama askari?
Ndo. Mimi sijawahi fanya kazi na wewe.
Sijawahi kazi na wewe. Niliandikwa kazi kwa askari mimi?
Hujawahi andikwa kazi kwa askari?
Very good. Kuna mahali mimi tumeoperate na wewe ama tumeenda survey na wewe?
Umekuwa ukioperate kama police officer kudanganya wananchi.
Kuna mahali tumeenda na wewe? Kuna mahali tumeenda na wewe niki Very good.
Hapana?
Kwani unakuja kuongea mambo ya urongo kwa koti?
Mambo ya urongo, hiyo footage ametoa urongo.
Footage wewe ulikwako hiyo footage kitole.
Unataka kusema mzee Ondiek Nyukakwota, mzee ambaye ako na heshima zake, anakuja kusimama hapa kusema urongo?
I was in a camera in a nini mistaken identity.
Mistaken idea, hakuna mtu anafanana na wewe hii dunia walai.
Ah, come on, come on.
Hakuna.
So you want to say me I'm extraordinary?
Extraordinary.
Okay.
Very ordinary.
No, no, sina swali lingine kwa huyu mheshimiwa.
Very unique.
Tunaye shahidi mwingine?
You will see
Na shahidi mwingine?
Very unique.
how you will see.
Asubiri wakati wako.
You. Okay, it's okay, no problem.
Heshimu koti.
No problem.
Bwana Ondiek.
Ale wako no problem.
Na kusema kweli mzee, wewe ukiangalia hata kwa hii koti kuna mtu anafanana na wewe.
Si tunafanana na ngule.
Anyway, mzee, asante sana umefika, na ningeomba unipe majina yako kamili.
Ndio. Majina kamili ni Gideon Ondiek Nyukakwota.
Gideon Ondiek Nyukakwota.
Ndio.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Gideon Ondiek Nyoka Kuota, inua hiyo juu.
Si nyoka, nyuka.
Nyoka. Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kuota
Gideon Ondieki Nyuka Kuota.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno ambayo atasema mbele ya huu koti ni ukweli,
ni ukweli, ukweli mtupu.
ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Na wanasema watu wako na kipara, wako na shida. Inaonekana umechomwa na jua, imekuchoma jua. Pole ndugu yangu.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kuota, atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Ndio. Yes. Kuhusu hii case, iko watu walikuja kwa kampuni yangu ya Kota Plastic. Walipofika huko walianza kusema hao ndio walijiintroduce na walikuwa na ID imeandikwa DCI.
Walifika kama wakati gani ama saa ngapi hivi?
Walifika asubuhi. Sasa kufika wakaniambia wao wamekuja sababu wamesikia hapo kuna biashara ambayo inaendelea ambayo sio biashara, ni biashara haramu.
Yaani wewe unafanya biashara haramu.
So they want to arrest me na pia warudi abebe kompyuta zile zote ziko ndani ya hiyo ofisi ziende pitie, sijui anasema forensic. Forensic ile alikuwa anaongea mambo ya forensic ni huyu mwenye tai hii ya Kenya.
Forensic, yeah. Mwisho uliweza kuwakubalisha ama ukakubali mashtaka?
Sasa wakaendelea kuniambia ni polisi, na mimi nikamwambia hakuna shida. Nikauliza sasa, mkitaka hii maneno iishe, mnataka tufanye namna gani?
Wakwambia vipi?
Wakaniambia kuna shida, hii ni mambo kidogo, bala tusinde tukibeba kompyuta zako siende kufanyia uchunguzi tukiangalia na simu yako na za wafanyikazi yako bila utafanya. We tafuta 150,000.
Mheshimiwa, ni hayo tu.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Na swali.
Uliza.
Yes.
Ondiek Nyuka Kuota.
Ndio inspector.
How is your political ambition?
Ati
Political ambition yako iko aje?
political ambition, mambo ya siasa.
Yeah.
Kwa sababu wakati huu si wakati ya siasa, sasa ndio wakati ya kufanya kazi, na kama ni kusimama nitasimama 2032.
Lakini kwa meza 2032 exactly.
Yes.
Tunasema kwamba ulitoa haya ili utrend.
Nani?
Wewe.
Ai, kutrend wapi?
Sikuwa tu handu utrend. Ati tuwe tulikuvamia ndio anze kutrend ndio 2032 uko nayo nini kitu ya kusema sympathy.
Haya.
Lakini hata hizi mambo ya kutrend young man,
Haya.
Kwa sababu business yako inaenda down, ukaona utufanyie hii kazi, si ndio?
who told you biashara yangu iko chini?
Ni wewe.
I'm not down. The reason why siingii siasa sababu siasa tutaanza kudanganya watu na sipendi uongo.
Haya,
Na sipendi kuiba mali ya watu.
asante kwa kudanganya koti, sina swali jingine.
Yes.
Mshtakiwa wa pili swali?
Ndio.
Niko na swali.
Uliza.
Ndio. Koplo.
Umesema mimi niko umeniita
Ulisema Koplo Facebook. Ulisema ni Facebook ama baby face?
Ngoja uulizwe swali.
baby face. Aya.
Baby face.
Umesema mimi ni koplo, si ndio?
Koplo. Koplo.
Wewe wapi uliona koplo ambaye anatuleti?
Eh?
Uliona wapi koplo yuko na tuleti?
Trade wapi?
Uliniambia nyinyi ni undercover.
Dread, dread, dread,
Trade wapi?
Tuleti.
dread.
Anasema hii
Oh, dread.
Oh, dread.
Tuleti, tuleti.
Dreads,
unajua,
Tuleti.
zinaitwa dreads, hapana dread.
lakini ukiwa
Tuleti rocks.
undercover wanakubalishwa kuweka dread, wanakubalishwa kuacha hata ndefu, hata kofia unavaa vile unataka.
Hata kuvaa kofia ingine.
Kwa hivyo mimi nilikuwa undercover.
Uliniambia uko undercover, uko DCI mkiwa na huyu mkubwa yako.
So mimi ni DCI ama mimi ni polisi ama mimi ni koplo ama mimi ni undercover.
Ulisema wewe ni polisi attached to DCI.
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, tuna shahidi mwingine.
Upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, anangoja uamuzi wa koti.
Lakini unajua mheshimiwa, na imagine huyu mwenye dread atanyolewa na wembe.
Washtakiwa.
Unasikia? Ndio mheshimiwa.
Hebu karani wa koti waulize washtakiwa watajitetea akiwa wapi.
Washtakiwa, unajua kama wenye kusema walivyosema, kondoo hachagui kichinjio.
Ndio.
Sasa iko na jinsi tatu ya kujitetea.
No.
Hii koti imeona mnaweza jitetea.
Sawa tu.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa mlipo, hamutaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Mtajitetea na mkiwa na shahidi mnaweza waita ama mnaweza muita. Jinsi ya pili, mkienda ule upande mwingine wa mashahidi, mjue mtaapishwa na kuulizwa maswali na koti Au kiongozi wa mashtaka. Pia mtajitetea na mkiwa na shahidi ama mashahidi mnaweza waita ama mnaweza muita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, mnaweza amua kupakia hapa mlipo, mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza, utajitetea ukiwa wapi?
Naam. Hapa hapa.
Uko na shahidi?
Ah.
Hauna?
Sina.
Mshtakiwa wa pili, uko na shahidi?
Hapa hapa. Asina.
Na unakasirika nini sasa?
Unaita watu wa kondoo, wewe ndio kondoo. Sina.
Mheshimiwa,
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako yote kamili.
Alphonse Makacha Totumakoa.
Wewe ndio mshtakiwa wa kwanza.
Hapana, ni huyu mheshimiwa, ni kukasirika.
Endelea.
Suleiman Ngwiri ama Sule.
Endelea kujitetea.
Sasa hiyo siku naikumbuka tu vizuri. So nilikuwa nimekaa tu hapa kejani, then huyu beshte yangu akakam.
Bestekani.
Huyu jamaa akakam.
Wewe si utanyamaza? Nyamaza.
Sawa, simujui.
Funga mdomo.
Sawa.
So huyu jamaa akakam akaniambia kuna deal fulani nataka tufanye.
Mi.
Then nikamwambia ni sawa. Then tukatoka hivyo tukipiga maraundi, akaniambia hii deal huwa ni poa sana. So sisi kupiga maraundi hivi tukaingia kwa shop ya msee fulani hapo.
Oh. Okay.
Jamaa akatoa katoi gun, akaniambia nishike.
Nani alitoa toiga?
Huyu jamaa hapa.
Aha, iko wapi? Sema tu ulongo na uchunga utanyongwa.
So akatoa nishike, mimi kushika hivi, then kidogo kidogo akaanza kuitisha do. Kidogo kidogo ndo nikaona hata umevamiwa. Mimi hata sikuwa najua, ndo nikajipata hapa.
Kwa hivyo mlikuwa na hiyo bunduki bandia.
Nani?
Ni huyu jamaa.
We.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili
Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa, naitwangwa Face.
na unaishi wapi?
Huko huko tu amesema mheshimiwa.
Ninakuuliza unaishi wapi?
Industrial area mheshimiwa.
Unafanya kazi gani?
Mheshimiwa, kwa sasa siko kasi mheshimiwa, lakini nafanya kazi ya nini, ya watchman mheshimiwa. Yes, nafanya kazi ya watchman.
Hebu endelea kujitetea.
Now let me give you the story mheshimiwa. Huyu mtu alikuja hapo. Kukuja hapo alikuja na uniform za polisi mheshimiwa. Kukuja nazo akaniambia anauza mheshimiwa. Mimi nikamwambia siwezi nunua nguo za polisi. Fanya hivi, si unaniona na nguo za nyamaza, I'm talking.
Hizo uniform mheshimiwa ni zake.
We ulimaliza kutoa kujitetea.
I'm talking. Nyamaza.
We endelea.
Akakuja na hizo nguo akaniambia nunue hizi nguo, nikamwambia mimi siwezi nunua nguo za polisi. Akaniambia then hebu jipime uone kama zitakutosha nipelekee mtu mwingine. Mimi nikajipima. Kujipima mheshimiwa, askari wakakuja hapo wakapata kama niko ndani ya hizo nguo za uniform za nini za askari. Na ni huyo alileta mheshimiwa. Mimi nilikuwa najipima tu mheshimiwa. Huyu ndiye alikuja.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Sasa hata sijui kwa nini hao hawakuchukua hizo nguo zangu ambazo zilikuwa hapo za watchman.
Mheshimiwa, nyamaza.
Zangu za watchman mlipeleka wapi? Sawa?
Mheshimiwa, ni hatia kwa mtu yeyote kuweza kujifanya ni afisa wa polisi na kuweza kuwadaa ama kuwalaghai watu.
Yeah.
Kama alivyosema afisa wa polisi, hao ni watu ambao wamekuwa wakitafutwa kwa muda mrefu kwa kuweza kuwalaghai watu na kuwaibia watu wakijifanya hao ni maafisa wa polisi ama maafisa wa DCI.
Huyu jamaa.
Naomba koti hii iwachukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Vile unaona sisi vitu naleta hapa sasa.
Washtakiwa,
washtakiwa.
Ndio mheshimiwa.
sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 105. Natakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule ambaye si afisa wa polisi ama hata afisa wa jeshi ama kikosi chochote ambacho kinahusika na ulinzi wa nchi kuchukua mavazi, magwanda ya polisi na kujitwika mwilini, kuvaa, kwanza kuzunguka huko akitishatisha watu.
Nilimkataza.
Na wewe si polisi, wewe si jeshi, wewe si hata yani magwanda yoyote hata ya tuseme ya National Youth.
Wewe hata si jeshi la wokovu unaenda tu na lakini vile wewe ndio mheshimiwa.
Koti hii sikia, imeridhika kwamba nyinyi watu wawili mlifanya kitendo hicho.
Ni huyu
Hata kujitetea kwenyu kuna tashwishi, kwa sababu hata wewe hujui unasema nini wewe kwanza, mshtakiwa wa pili.
aliniletea nipime.
Haya, mumekutwa mumevaa magwanda, unasema ati anakuletea upime. Kwani ulipimwa tu saa ile polisi inatokea
Na tulikuwa kwa shop.
Walikuwa wanafanya patroli, walileta
ndio ulikuwa unajipima? Na ripoti ilipigwa kabla kama mjavaa magwanda. Si ripoti ilipigwa kwa sababu mlikuwa mshatenda vitendo vingine huko, ndio mkaenda kupigiwa ripoti polisi, mkawa mnatafutwa.
vile nilikwambia hii utanyongwa, hii utanyongwa, hii tutanyongwa.
Eh? Hii ni tabia imekuwa ya watu wale walaghai na mikora, wanaenda wanachukua magwanda Ya polisi hata ya jeshi, mwingine anajifanya yeye ni kapteni wa jeshi kwenda kuharasi watu na wengine kuibia watu kama nyinyi. Koti hii haitavumilia watu wenye tabia kaa hizo zenyu, na imewapata na hatia ya kosa hilo na imewafunga kifungo cha miaka 7 kila mmoja wenu.